Katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 33 mstari wa 14. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 33:14, Biblia inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Mungu akasema, Jehova Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Wapendwa mabibi na mabwana, wakati huu tunapozungumza juu ya ulimwengu wa vijana, na nimesema kila mara, mlima huu wa maombi si mlima tu peke yake, lakini pia ni nyumba ya malezi na kipaumbele katika huduma yangu ya kichungaji katika usharika huu wa Kijitonyama, lakini pia katika mataifa zaidi ya 180 ninayohudumia ni vijana. Ungeniamsha usiku hata wa manane, brain yangu ina think juu ya vijana. Na ni kwa sababu si tu mlima wa maombi hapa, lakini pia ni nyumba ya malezi. Sasa vijana mlioko hapa, jambo moja ambalo unapaswa kuomba Mungu kwenye maisha ya kwako, na si vijana peke yao, na wale wenye maono. Biblia inasema vijana wataona maono. Hata kama ni mzee wa miaka 90, ukiwa una maono bado una ujana ndani yako. Wale wote ambao pia mna maono, jambo kubwa ambalo ningependa uombe jioni ya leo, uso wa Mungu uende pamoja nawe. Uso wa Mungu uende pamoja nawe katika safari hii ya maisha, na katika ulimwengu wenye dhiki, na katika maswali yaliyopo katika maisha, hasa yale ambayo yanaulizwa na vijana. Kama nilivyosema pale mwanzo, kijana yoyote, awe mvulana awe msichana, ana swali moja lililotanguliwa kuulizwa na vijana wenzenu ambao walikuwa wana maono na mbingu ziliamua kuwabebesha maono. Mariamu pamoja na Yusufu. Bikira Maria, binti mdogo, a very young lady, young girl, akasema hivi, malaika alipomwambia utachukua mimba na utazaa Mwokozi wa ulimwengu, naye na malaika alipokuwa akisema naye, Mariamu akamwambia, how shall this be? Litakuwaje neno hili? Kila kijana aliyeko hapa ana picha anayoiona. You can see your dream house. Unaona ukihubiri, hata hujui kuhubiri, lakini ukilala unaona mahubiri, unaona ukitumika. Wengine mnaona mkiimba viwanja vimefurika vikubwa sana. Unaona ukiwa a very great leader wa hii Afrika. Unaona ukiwa kiongozi mkubwa mwenye ushawishi, mwenye uwezo, unayetoa hoja katika bara la Afrika. Unajiona ukiwa na maamuzi makubwa ya kiuchumi katika bara la Afrika. You can see unapojiangalia ndani yako. Na swali ni kwamba utafikiaje pale? How shall this be? Unajiona ukiwa baba mwenye nyumba, unajiona ukiwa mama mwenye nyumba, unajiona ukiwa mfanyabiashara mkubwa, unajiona ukiwa mhubiri mkubwa wa kimataifa. Unaona hata ukikaa hivi, hata ukitembea, unajiona kama wewe ni mhubiri. And how shall this be? That's the question. Hilo ndio swali ambalo vijana wote wanalo. Unaona ukiimba kwenye makongamano makubwa. And how shall this be? Una mawazo makubwa ya kibiashara kabisa, na unategemea kuwa na uwekezaji mkubwa, lakini hauna mtaji, na unajiuliza how shall this be? Litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Sasa namna ya neno hilo kuwa ni Mungu aende pamoja nao. Oh my God, wachache wameelewa. How shall this be? Uso wa Mungu uende pamoja nao. Maana yake malaika alijibiwa. Mariamu alipomuuliza malaika, akamwambia litakuwaje neno hili? Akamwambia usiogope, maana uvuli wake aliye juu utakufunika, na Roho Mtakatifu atakujilia nguvu juu yako, nawe utazaa. Usiogope Mariamu. Alipouliza how shall this be, jibu la malaika lilikuwa usiogope, maana uvuli wa Mungu na mkono wake utakufunika, naye atakwenda pamoja nao. Na kwa kweli alienda pamoja naye. Hata Herode alipofikiri ya kwamba atamuua, Hakufanikiwa. Yesu Kristo alipokosa daktari na nesi, daktari bingwa wa uzazi wa kuzalisha, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Alipokosa oxygen akapata kupumulia kwenye hori la ng'ombe, bado mapafu yake alikuwa salama na kupata allergy. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi. Haleluya! Ni kwa sababu gani? Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Na mimi ninakuombea, Mungu akiwa upande wetu, hakuna mtu atakayeweza kusimama kinyume chetu. Na mimi ninakuombea na ninawaomba wamama na wababa mlioko hapa wenye watoto ambao wana umri wa ujana au ni watoto wa umri mdogo wanaenda huko kwenye ujana, jambo moja nalotaka kukuomba, naomba umuombe Mungu, uso wa Mungu uende pamoja na mtoto wako popote pale alipo, uso wa Mungu uende pamoja naye. Wakati mwingine watoto wetu wanaweza kwenda mbali na macho yetu, lakini hawawezi kwenda mbali na macho ya Mungu, wala hawawezi kwenda mbali na uso wa Mungu. Uso wa Mungu utakuwa pamoja nao. Washindi wachache wangesema amina. Kilichomleta Musa kutoka Misri na bahari ya Shamu ikagawanyika ni kwa kuwa Mungu alikuwa katikati yao. Na Biblia inasema hivi, yule Mungu aliyekuwa katikati yao akamwambia Musa, usinililie Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, waendelee mbele. Inua fimbo yako juu ya maji ya bahari ya Shamu, nayo yatagawanyika. Biblia inasema lile wingu na nguzo ya moto iliyokuwa mbele yao ikakaa nyuma yao, ikawatenga wa Misri na Waisraeli usiku kucha. Hawa wanaenda kwa miguu na hawa wanakuja kwa magari ya chuma na magari ya majeshi ya Farao. Usiku kucha hawakuwakaribia. Na Biblia inasema yale maji yalipokuona, e Bwana, yaliogopa, yakatetemeka, yakagawanyika. Bahari ilikimbia mbele za Mungu aliye hai. Nataka nikuhakikishie kijana uliyeko hapa ambaye una swali moyoni mwako, litakuwaje neno hili hata baada ya kumaliza digrii yangu hakuna kazi, habari ya kazi ilishasahaulikaga, hakuna ajira, nafanyaje, naendaje, itakuwaje? Nina jambo moja hapa, uso wa Bwana uende pamoja nawe, naye Mungu atakupa raha. Wa vijana walioko hapa wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Haijalishi umefeli mara ngapi, na haijalishi umekuja kwenye ibada hii ukiwa una moyo ulioinama kwa kiasi gani, umekata tamaa kwa kiasi gani, nina neno moja tu la kukuambia. Mimi ni mchungaji wako. You will never be the same again. Hautakuwa yeye yule. Kuna mahali unaenda na itatokea. Ngoja nikuambie. Nataka niwaambie vijana mlioko hapa katika mlima huu wa maombi na nyumba ya malezi ya vijana leo, nataka niwaambie kwa neno la Bwana. Maneno haya ninayosema kama mchungaji wenu, mimi niliyatamani nikiwa kijana kama ninyi nisikie mchungaji wangu akisema hivi. Kwa bahati mbaya sikupata mtu wa kunitia moyo. Lakini nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, mimi ni mchungaji wako na ninakuombea kwa machozi ya kichungaji, na neno hili nililokuambia halitarudi bure. Maneno ya kinywa changu hayatakuwa bure katika maisha ya kwako. Wako wapi vijana wachache wanaosema amina hapa? Nataka niwaone hao vijana wanaosema amina, kwa sababu yale mambo niliyokuambia yatatokea. Wako wapi vijana wanaosema amina? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Nataka niseme uso wa Bwana utakwenda pamoja nawe, na sintazeka, sitakuwa mkongwe kabla sijakuona umefika mahali ambako Mungu amekusudia ufike, na utafika kwa jina la Bwana. Vijana wachache wangesema amina. Vijana wenye hatima wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Hata kama ulikuwa umekata tamaa, umeshajaribu kujiua, umeshawaza ni bora ningekufa kuliko kuishi. Mimi nimewahi kufikiri kujiua mara tatu, lakini leo ninautikisa ulimwengu kwa neema ya Mungu, na kwa neema ya Mungu, oh my God, nimekuwa mhubiri wa kufikia ulimwengu. Kwa nini unaweza ukakatishwa tamaa? Kwa sababu ya lile swali unalojiuliza, how shall this be? Ninawaambia, nitawaona vijana hawa wengine mkiwa wakurugenzi wakubwa, Wengine mkiwa mawaziri, wengine mkiwa viongozi wakubwa katika bara la Afrika, wengine mkiwa wanataaluma bingwa mnaotafutwa. Ninyi mlioko hapa na wala sio wengine, na macho yangu yataona. Wanaosema amina waseme amina, wanaopokea waseme amina. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Uso wako uende pamoja nami. Naomba usimame mahali ulipo. Praise team, naomba mjipange hapa kwa haraka. Na ndugu yetu Fanuel, tafadhali haraka. Nataka uimbe pamoja nami chorus hii fupi. Na nataka nikuombee, uso wa Mungu utakwenda pamoja nawe. Kila mlima na kilima kitashushwa, kila bonde litajazwa, na mahali palipoparuza pa maisha yako patanyoshwa. Na Mungu atakuvusha katika mito ya machozi na katika bonde la vilio. Yeye aliyemuinua Yusufu atakuinua tena. Sema amina, sema amina, sema amina. Baraka zako ziwe na.
Baraka zako ziwe na mimi,
Inua mkono wako juu. Inua mkono wako. Nataka baraka hizi ziwe pamoja na wewe.
mapenzi
Hayo maono ulio nayo na ndoto ulio nayo,
yawe na mimi,
uso wa Bwana uwe pamoja nawe daima.
na macho yako yawe na mimi.
Jesus.
Bwana, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako
Baraka zako ziwe.
ziwe
Hebu inua sauti yako zaidi na mikono yako inua juu.
macho yako, mapenzi yako kwa mkono wako kweli umenibariki. Bwana, Bwana, oh, mapenzi yako, mapenzi yako yawe macho yako yawe.
Overloaded, umelemewa kabisa. You are overloaded. Wengine tubaki pale, wengine nawaombea wakiwa online, wengine nawaombea wakiwa Nigeria, wakiwa Saudi Arabia, wakiwa Marekani. Usiogope, hakuna mbali. Lakini yule ambaye anasema I'm overloaded, nimelemewa na ndoto na maono niliyo nayo na nataka kukata tamaa, please come here. I have to pray for you. Jesus. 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 Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Jesus. Inua mikono yako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu. Na huu ndio mlima wa maombi. Nami nimesimama nyumbani mwako leo, katika nyumba hii takatifu. Kwangu ni nyumba ya malezi. Ninayo ndoto na maono ndani yangu, naye amenilemea. Baba, ndipo ninapoomba rehema. Yamkini nimekutenda dhambi, samehe uovu wangu, achilia dhambi yangu e Bwana, nisamehe kabisa. Nimekutenda dhambi kwa hakika, nimejitenga na uso wako. Ninaomba rehema, mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, Unirehemu e Bwana, unitakase kwa damu yako ya thamani. Baba, ninasimama hivi leo, ulikumbuke neno lako ulilosema kwa kinywa cha nabii Isaya ya kuwa utaibariki Afrika katika siku za mwisho, na yule aliyebeba hizo baraka ni mimi niliye mbele zako e Bwana, kijana wa Kitanzania, kijana wa Kiafrika, kijana katika kanisa lako. Baba, nimejiuliza na nimelemewa, litakuwaje jambo hili katika ndoto, katika maono, katika mpango nilio nao? Ninajiona kuwa mnyonge, nimesogea mbele za uso wako. Neno moja ninaomba, uso wako, uso wako, uso wako uende pamoja nami katika maisha yangu yote. Tangulia kuvuka mbele zangu, wewe uliyetangulia kuvuka mbele za Musa na Yoshua, tangulia kuvuka mbele zangu katika safari ya maisha haya. Na ndiposa kwa damu ya Yesu kila kusudi la adui la kunivunja moyo, kila mtego wa shetani na kila hila ya kuzimu ninaiharibu hivi leo kwa jina la Yesu. Maroho ya kipepo, maroho ya Yezebeli, maroho ya uasi, maguvu ya giza, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na haya ndiyo maono yangu, na haya ndiyo maono yangu, na haya ndiyo maono yangu. E Bwana, uso wako uende nami, nijalie e Mungu wa rehema, nenda pamoja nami, uliyekuwa na Yusufu, uliyekuwa na Bikira Mariamu, uliyekuwa pamoja na Danieli, uliyekuwa na Esther, uliyekuwa na Rutu, nenda pamoja nami. Ulienda na Yusufu mpaka Misri, nenda pamoja nami. Ulienda na Yusufu mpaka gerezani, nenda pamoja nami. Ulienda na Danieli mpaka kwenye tundu la simba, nenda pamoja nami. Ulienda na vijana wanne mpaka kwenye moto unaoteketeza, nenda pamoja nami, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najiweka wakfu leo, uende pamoja nami. Inua sauti yako, endelea kuomba sasa. Nataka uombe juu ya ile ndoto. I know that you are overloaded. I know, I know. Yes, I know. Yes, I know that I know that I know kwamba uko overloaded na umekuja kwenye nyumba hii na unaisikia sauti hii na umefika mahali maono na ndoto yamekulemea. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Kama kuna wazazi wanaoisikia sauti hii, hebu ombea ndoto za watoto wako, hebu ombea maono, hebu achilia consistency, achilia consistency juu yao, uradidi, roho ya kutangatanga ikatae. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana, usinyamaze. Baba, ni asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Mbele yangu ninaona vijana wa Kiafrika wale ulioamuru baraka ya dunia juu yao, ni hawa, ni hawa wenye ndoto zilizowalemea, ambao wamefika mahali wanataka ku give up, wanataka kuondoka kwenye kusudi. Baba, ninainua mikono yangu ya kichungaji, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu yao. Ninawaombea vijana hawa, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, vijana hawa walioijia nyumba yako usiku huu wa leo, vijana hawa e Bwana Mungu wa rehema, vijana hawa mfalme wa wafalme, vijana hawa simba wa kabila la Yuda, ni hawa ninainua mikono ya kichungaji juu yao, ni hawa ninaowaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Tangu sasa ninasimama kinyume na roho ya kisirani na balaa na mkosi na kukataliwa. Ninavunja maroho ya utasa na jangwa na ukame na ukaufu na utasa wa kila namna. Ninavunja maroho yote ya kuzimu na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea vijana walioko hapa na vijana wa Kitanzania na vijana wa Kiafrika waliotawanyika dunia nzima, Ukumbuke neno ulilosema kwa kinywa cha nabii Isaya, utaifanya Afrika kuwa baraka kati ya dunia, e Bwana. Na mimi ninawaombea watoto wako hawa, ninawafunika na hiyo damu ya Yesu, ninawafunika na damu ya Yesu. Ninaomba uso wako uende pamoja nao, ninaomba e Mungu uso wako uende pamoja nao, uwashike na mkono ulio hodari na uliotukuka, wavushe kwenye mto wa machozi na bonde la vilio, wavushe kwenye uvuli wa mauti, mauti ya ndoto zao, mauti ya ndoto zao, mauti ya maono yao, mauti ya mipango walio nayo, mauti wanayoiona kwenye maisha yao. Wavushe Yehova, vusha mauti ya karisma, vusha kwenye mauti ya karisma, mauti ya vipawa, mauti ya huduma, mauti wanayoiona kwenye maisha yao, mauti ya miili yao, mauti ya kihisia. Toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mimi niliye mchungaji na kuhani, ninawabariki vijana hawa na wale wote wanaoabudu nasi masafa ya mbali, mahali mahali duniani kote. Ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Na yaombea maono haya, na kwa hakika yatatimia, na kwa hakika yatatimia, na yatendeke yale ambayo e Bwana umekusudia katika maisha yao. Tazama, nimewabariki vijana hawa, nami nimewafunika damuni mwako. Mungu, uwashike hata ukamilifu wa dahari, na siku moja macho yangu yaone vijana hawa wakifikia kwenye hatima yao. Ninawabariki ili wapate kubarikiwa daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo, simama tu mahali ulipo, simama, simama, inua mikono yako juu, simameni mpaka kule nyuma. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninainua mikono yangu ya kichungaji kuwabariki jioni ya leo. Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kuwepo hapa na kuomba katika nyumba hii takatifu. Ninainua mikono yangu sasa kuwaombea watoto wako wanapoondoka katika nyumba hii, wakielekea katika nyumba zao na mahali ambao watalala usiku huu. Ninawafunika, naziombea familia zote. Asante kwa ajili ya ndoto na maono makubwa ambayo watoto wako wanayo, kila mmoja katika ibada hii. Na asante kwa sababu umesema nasi katika mlima huu na umetubariki kwa pumzi ya neno lako, na umesikia sala na dua na maombi. Umeponya magonjwa, umeondoa misiba katika mioyo ya watoto wako jioni hii ya leo. Rudishia afya kila ambaye ni mgonjwa, akapokea uponyaji na uzima. Baba, ninawaombea watoto wako na dhabihu na sadaka, na ubariki mwezi huu wa sita, na ziombea kazi zote ambazo watoto wako wanaenda kufanya. Mungu ukawaonekanie. Nimebariki maisha ya watoto wako hawa. Ninaomba utubarikie, e Mungu Mwenyezi, sisi na dhabihu na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Wote na tuseme amen. Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi, pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba vijana mliokuja hapa mbele mrudi kule kwenye viti tafadhali. Naomba mrudi tu, nitawapa nafasi ya kutoa sadaka. Naomba urudi kule kwenye kiti ulichokuwa umeketi. Nenda kwenye kiti chako cha muujiza, nenda kwenye uwepo wa Mungu wetu. Na unavyorudi kwenye kiti chako cha muujiza, umeendea yale maono makubwa, naye yatatendeka, naye yatatendeka, naye yatatokea katika maisha ya kwako. Ukauone mkono wa Mungu. Watu wachache waseme amina. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wakati